Naanza kuongea, nakata tonge naongea. Baba akaniambia hivi, mwanangu, ukiwa unaongea ongea wakati wa kula, mate yataingia kwenye chakula. Kwa hiyo haitakiwi watu wanakula unaongea. Haleluya! Ni vizuri, ni vibaya? Ni vizuri, eh? Ndivyo tunavyofanya manyumbani, eh? Wakati tunapokula tunaongea sana? Hapana. Sasa wakati neno la Mungu linataka kudondoka, chakula cha uzima tunataka kulishwa sasa, ni muda mzuri tusiongee, tusitoke nje. Kama tuna watoto, wapeni chakula chao. Ninyi watoto, sikieni huku. Tunataka kusikia neno la Mungu. Ile kutoka toka hapana. Mkae kimya mkitulia. Vijana, akina mama, akina baba, sote kanisani tuheshimu nyumba ya Mungu. Na hichi chakula cha uzima ni chakula kizuri sana. Tusiongee, tusifanye fujo, tusitoke toke. Huyo ni mwovu shetani endapo utaenda kufanya hivyo. Basi tutakwenda kumkaribisha mnenaji wetu wa siku ya leo, tena mgeni wetu Mama Hasha asimame na tupige makofi na vigelegele kwa shangwe kubwa. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tumepata muda mzuri wa kusimama mbele yake. Tunasema tena asante kwa watumishi wa Mungu. Amen. Tunaona mnafunga mlango. Kwa nini mnafunga mlango? Watoke tu, kama watatoka tutabakiana wenyewe, watabakiana. Tutapambana na hao mpaka kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mfungue tu mlango sasa, tuna kamera, tunapenda mwangaza upatikane. Wakutoka mwache watoke tu. Sisi tutabakia na kazi ya Mungu, kwa sababu kama mtu ajua anachokitafuta sheti atoki, lakini mtu akijua nilitafuta nini. Leo ni siku ya Jumapili, ni siku ya kumtafuta Mungu. Hatutaenda kazini, kazi zetu mpaka tuhubiri Injili. Amen. Kazi yetu mpaka tusikie maneno ya Mungu. Wewe ukitaka toka toka, sisi tunaendelea na mambo yetu, lakini tunakusihi vumilia, tuongee kile Mungu anachotaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anayesimama mbele yako anaitwa Mama Rachel na Bisheko Debora, natoka katika nchi ya Kongo, katika kanisa zetu za Filipi Kakungwe Sipake. Mungu akubariki. Amen. Tujue kama naweza kupata shemasi akanitoshea kikapu hapa kia sadaka. Hiki kikapu kitoe babangu. Lakini hivyo havina kazi hapo. Mungu atubariki sana. Shukrani zangu zimwendee Mungu kwa sababu amenipa kibali cha kuzunguka. Nimetoka, nimefika hapa, nikatoka, nimefika huku, nikahubiri makanisa za hapa. Ninajua kama mlishaka hubiri hapa tena. Si ndio? Mlikuwa mngali kule. Jina la Bwana libarikiwe. Ni ule mama anatembea tumbo wazi. Niko na kidonda. Kwa wale wenyewe wanijua. Wangapi wenyewe hawajawahi nisikia? Weka mkono juu. Wenyewe hawajawahi nisikia. Wenyewe hawajawahi sikia ushuhuda wangu. Tunaona kama wangapi. Mungu awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mimi ule nasikia mama anatembea hana kitofu. Kama unasikia keuzo habari. Mungu atubariki. Lakini tunatembea kwa neema ya nani? Kwa neema ya Yesu Kristo. Inatuma tunaishi. Ndio maana wewe ukitaka uende, uende. Wewe hujui wenyewe Mungu hajawahi kutendea. Sisi tuna makuu ya Mungu, tunapambanaka na Yesu tu. Kwa Yesu tunalala, kwa Yesu tunakula, kwa Yesu tunatembea. Kama wewe uko juu juu kama maharage ya kuoza utakoma. Sisi kazi yetu tunapambana na Yesu, hatutoki. Sasa tukitoka shetani atatuvuta. Kumbe tupambane na Yesu tu. Akisema hapa kuna Yesu tunakaa hapo hapo. Sasa wewe hujui unachokitafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kweli nilipitaka hapa, nikahubiri hapa, mkanikaribisha, nikamaliza. Ilikuwa kama 2000, kama na 2002. Ndio sikumbuka 2021. Mwazile ilikuwa 2022 wala 21. 22.
Natoka hapa nikaingia Zambi, Zambi nikaingia Lubumbashi, Lubumbashi nikarudi Kongo, nikakaa kule Uvira, toka tena Uvira nikaingia Bujumbura, Bujumbura Tanzania, Tanzania, nikatoka tena Tanzania nikaingia tena Kongo, Lubumbashi, Lubumbashi natoka naingia Zambi, Zambi naingia South Africa. Hivi natoka South Africa napitia hapa. Amen. Kama wewe utalala lala, sisi tunasonga mbele. Juu shetani watu wake hawalali. Kwa nini sisi watu wa Yesu tulale? Hatutalala mpaka kieleweke. Tutapambana mpaka kieleweke. We kama utasinzia, si muda tena wa kusinzia, hatuna muda. Niko naona wanawaambia muibe, mnaimba kama hamna miguu. Naambia muruke, mnaruka mnacheka. Sisi tunaanza ruka mpaka tunatabiri. Hapa hakuna mzaa kwa Yesu. Juu kama hatupambane na Yesu hakuna kwingine tutaenda. Kwa Yesu ndio kuna raha. Tumeponyoka vita, tumeponyoka mambo mengi. Mmefika hapa mnakimbia vita kutoka Kongo. Sasa mnafika hapa mnakuwa wazembe. Unadhania kama mtu mwenye Goma anacheza? Mwenye mwishi ya Goma kwa leo. Kinawaka. Mko mnakuwa mko ndani ya nyumba, bombe inakuja naangukia watu wanakufa. Utalala bila kuomba. Uko nalala unaomba, uone kama utakuja kesho. Sasa uko ukimbizini, unakuwa mzembe. Utakoma na Ulaya uendi kama utaamka. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu asifiwe sana. Nashukuru tena watumishi wa Mungu wamenikaribisha bila taarifa. Maana kushitukia, mlijua kama mna mgeni? Hakuna. Biblia inasema Yesu sasa siku atakuja itakuwa kufumba na kufumbua. Mimi tunakutana na baba ananiambia, uko hapa nani? Siku ya ngapi? Siku ya Ijumaa, yaani siku ya 5 ya jana. Kutoka tu jana. Akaniambia nikamwona kwa nini utatumika? Nikasema sina. Kama siku ya Jumapili kuna watu walikuwa wanapanga panga, lakini naona sioni mwangaza. Kumbe Mungu aliona leo ni shinda hapa. Hii wiki watu walikuwa wanapanga, wanaipanga, wanakuwa wanaipita, wanakimbilia ile nyingine, wanakimbilia zile zingine, wanakimbilia zile zingine. Nawaambia hii, ye tushamaliza. Ye tunakupangia ile nyingine. Mungu na kumbe Mungu anapanga hii itakuwa ya hawa. Acha ibaki jinsi ilivyo. Na wewe hii siku ya leo tuipokee. Hata muda tunabaki na muda mdogo, tutazungumza yale yenye Mungu atataka. Hapana kutoka, usitoke, usikimbie. Acha tupambane mpaka kieleweke. Tuzungumze yaliyo ya Mungu. Hatuwezi tukaonana tena. Sijui kama utaendaka Ulaya sitakuonaka tena. Lakini tukionana hivi utasemaka nilimuonaka mama aliyeishi miaka 25, 25, 25, hana tumbo iko wazi, kila chakula inatoka. Na naishi na natembea na naongea. Sina utazungumza kama uliona maisha yako. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome neno la Mungu hapa. So napenda nikushuhudie kidogo uelewe Mungu ni nani. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo. Tunasoma kitabu cha Ufunuo. Tunasoma Ufunuo 3. Ufunuo 3 mstari wake wa 5. Ndazungumzia juu ya kushinda. Ndazungumzia juu ya kushinda. Ndo ndazungumzia. Mungu atubariki sana. Ndazungumzia washindi. Kama wewe ni mshindi, pambana mpaka ushinde. Hatutapokea taji bila kupigania taji. Hatutapigania uzima wa milele bila kupigania. Mungu atubariki. Tusomee baba yangu kama unapata.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo, inasema ya kwamba yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hata unaishi katika majaribu, shinda hiyo jaribu, yeye ashindaye. Amen. Nitamuvika mavazi. Na mavazi atatuvika si mavazi ya kawaida. Jaribu tuko tunapitia watumishi, mateso tunapitia ni majaribu, lakini tuyashinde tukavikwe. Hautavikwa na uyashinda, itakubidi ushinde ndio vikwe mavazi meupe. Hata mnasikiaka watu wanaliaka, hawata kuvika taji na kupitia jaribu.
Hautapanguzwa machozi na kupitia magumu. Mungu atusaidie. Baba, tunakushukuru, tunakuwa mbele ya macho yako. Tunataka kuzungumza na watoto wako. Vita tuko tunapambana navyo ni vita vikali, lakini najua tutashinda tu. Wenzetu wanapambana, wachao wabalali, kuzimu kulala. Na sisi wa duniani tunapigwa vita kwa sababu sisi ni wa mbinguni, hatuko wa duniani. Acha Roho Mtakatifu tuzungumze yaliyo yako, yaliyo yetu yapotee katika jina la Yesu. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Mpe mwenzako mkono, umwambie hivi, uwe mshindaji. Kuna watu wanapendaka wapate baraka zenye hawakuchokea. Ukipata baraka zenye hujachokea, we ni Freemason. Ukipata pesa zenye hujachokea, maana yake unaenda kuzimu. Lakini kila kitu utapata, kila kuinuliwa utapitia majaribu. Kila kupata karama utapitia jaribu. Unasikia kama waimbaji wanapitia kama jaribu. Ama gongai, uko unagonga wimbo mpaka watu wanakudharau. Wanakwambia hauna sauti. Hiyo ni majaribu yako. Amen. Hiyo ni jaribu yako. Uko nataka uombe, nakwambia aseme huyo hajui kuomba. Usiwaze kama ni mzaa. Hiyo ni majaribu yako, kwa sababu ukishashinda ndio wakakupe wakuvike taji ya hiyo nguo ya uzima. Hakuna vingine wenyewe hapa chini ya jua ni kuvikwa uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tukishashinda majaribu. Tunaposhinda ndio Yesu Kristo atasimama kutupanguza machozi. Acha nikwambie, wenzetu wakina Musa na wakina Paulo walishinda, ndio maana walionekana wanashinda vita vya kuzimu. Ndio maana uliona walipewa taji. Ndio maana tunawasoma katika Biblia. Bakina Musa wangeshindwa kama tuwasome. Unaposikia Musa alipambana, aliitwa, Mungu anamwambia nataka utumike na mimi. Anasema mimi ni bubu, sitaweza kuongea na Farao. Siwezi kama nilikuwa neno rahisi. Lakini weka vita kadogo, nasema ndaacha huduma kanisa sitaingia tena. Shindo na uregee. Pambana na hali yako. Amen. Jaribu zisikuache ukaacha huduma. Jaribu zinapoinuka ndio huduma zetu zinapanda. Ukiona hujaribiwi bado haujakuwa mtumishi. Amen. Kama hujajaribiwa hujakuwa mtumishi na hujakuwa Mkristo. Mkristo popote alipo atakuwa na majaribu, atakuwa na shida, atakuwa na mateso. Mungu atusaidie. Nikwambie kidogo majaribu. Mimi kusema nikufikia hapa, nishakwambia tumbo yangu iko wazi. Na wakati tumbo lipasuka niliombewa maombi akapasua tumbo, uchawi ukatoka. Haungejua. Sasa Mungu aliona haya niyapate ili wewe nikufikie. Na uweze kufundisha wengine na wao hujajaribiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Majaribu tunayashinda kwa kumtafuta Yesu. Bazazi wanabidi wahimize watoto wangali wadogo. Mimi walinihimiza katika kutafuta Mungu ningali mtoto. Hawa watoto wadogo wadogo walikuwa wanaimba, tulikuwa na kwaya watoto tunaimba imba. Kumbe mimi ndio maisha yangu itakuja kuwa magumu na Mungu atanikubali. Mungu atusaidie. Mule mkuimba imba wakakuwa natufundisha mu watoto. Msiwe mnafundisha watoto kuwaimbisha bila kuwafundisha neno. Mimi neno la Mungu nilimepata nikiwa mtoto mdogo. Banatufundisha nikiwa mtoto. Banatuonesha kama kuna moto ya jehanamu. Mungu atusaidie. Na hiyo moto ya jehanamu watu wataenda mmo, watalungula. Watachomwa moto na watu watakuwa na lungula na hawatapona. Sasa mimi nikaweka lile neno ndani ya roho yangu. Nilikuwa najiuliza, wakasema hiyo moto watatupa na mtoto, banatupa na watu wakubwa. Sasa ninyi mtoto mkiwa mnagombana mtafika mbinguni. Wenyewe watafika mbinguni wataenda mwa hiyo moto.
Sikia vizuri nikwambie. Sasa mimi maisha yangu ka ile neno yaba natufundisha mubutoto nikalishika. Kaendelea kukomala na woga. Kafikisha miaka 8. Miaka 8 tukakuwa tunakaa, mama wanaenda omba, wanatuacha tucheze na wenzetu hapo nje. Siku moja wako wanaomba, tunasikia wanaanza tabiri. Mkutabiri tukasema hawa wanatabiri na sisi twende tuingie tuwaambie na sisi tunataka tutabiri. Sasa tukaenda tukagonga mlango. Tulipofungulishwa mlango wakasema hivi, mnakuja kufanya nini? Tuliwaambia mcheze hapo nje. Tumalize kuomba tutawapitua twende nyumbani. Tukawaambia hapana, tunasikia ninyi mnasema sema. Na sisi tunataka tuseme hivyo hivyo mko mnaongea ongea vya Roho Mtakatifu. Bakatuambia hivyo sasa, ninyi mko watoto. Watoto hawawezi wakajazwa Roho Mtakatifu. Kisha tukawaambia sasa, si ninyi mmejazwa na sisi tunapaswa kujazwa. Asa hapana, ninyi mko na dhambi za kitoto. Tukawaambia tufanye je ili tutubu dhambi za kitoto na sisi tujazwe? Maana tunabishana na wakubwa. Mama akasema hivi, mamangu akasema hivi, huu mtoto mnagangana hapa, tufanye je? Pambana maisha yako ya ubinti, maisha yako ya uvulana. Haujui itakupata kesho ungali kijana wa kiume wala kijana wa kike. Lakini vyenye unatafuta ungali mtoto utavivuna. Ukitafuta mabaya utavuna mabaya. Ndio maana ukikutana katoto kadogo juu kalitafuta mabaya, kapindi kadogo anakuwa na ukimwi. Mtoto wa miaka 18 20 ashakuwa na ukimwi, sana anavuna. Ashakuwa na sida, sasa amevuna. Mungu atuhurumie. Sasa mimi bakatuambia mkae hapo nje mtengeneze dhambi za kitoto. Tukakaa tunasubiri tutengeneze dhambi za kitoto. Tukaanza tengeneza dhambi za kitoto. Mmoja mmoja naenda kiri. Kama ungali na dhambi maisha yako, hautavikwa taji ya uzima. Hautavaa nguo ya utukufu. Utazidia kuimba na kufanya huduma, na kama ni utumishi, na kama vile niko mhubiri, na kama vile wengine wanaingia na kutoka babishope banani. Hautaenda mbinguni. Haujawahi tubu dhambi ulifanyaka mu mtoto mpaka mu ujana mpaka gisi upo. Mbingu hautaingia. Mungu atuhurumie sana. Amen. Utashinda hivi vita ukianza kutubu na utakuja kuja na maisha mazuri. Niko na kuongelea maisha mazuri namna gani? Yeye atakayeshinda atavikwa nguo ya utukufu, na jina lake Mungu hatalifuta mkitabu cha uzima. Pambania kutokufuta jina lako. Watu wengi leo wanapigania vyeo, wanapigania waitwe majina. Kuitwa jina hakutakufaidisha kitu. Kile kitakusaidia, julikana na Mungu na watu wakuchoke. Julikana na mtu na watu wasikujue. Uone namna watu watakuja kukutafuta dakika moja. Hiyo niko nakwambia ni siri moja ya maisha yangu. Hata uwe nani, mimi si niko mwanamke. Nawaambia natokea wapi? Natoka Kongo naenda wapi? South Africa. Niko mama na mie peke mnaniona hapa. Mie peke panda mandege shuka. Namna napanda mandege sijui. Namna nashuka mtu anasaidia. Kwa sababu nimekubali Yesu, nikaachana na watu, nikatembea na Yesu. Tembea na sauti ya Mungu, hapana sauti ya watu. Hapana watu wakwambie fanya hivi. Washindi wanaoshinda hawaangaliaki watu. Ukisikiliza watu hautafika. Sikia hiyo uweke kichwani. Sikiliza Mungu, maisha yako itakuwa sawa. Amen. Usijione kama uko mwanamke wala uko dada wala uko baba. Usijione uko mtu wa chini. Usijione ujulikanake unaingia na kutoka. Mungu anajua maisha yako ya kesho. Watu hawayajui, Mungu anayajua. Amen. Tukaanza tubu dhambi za kitoto. Tunamaliza kutubu. Kila mtoto alitubu, mwenzake hakusikia dhambi zake. Mimi natubu namaliza. Wengine wanatubu, tunarudi kwa papa. Muombaji mwenyewe alikuwa anaomba. Tutafute macho ya kiroho. Hapana kukaa kanisani na ulotaki. Hapana kukaa kanisani na uonaki. Haujui kondoo ziko je. Ndio maana nakwambia uweze kuongoza kondoo naona macho ya kiroho. Unabidi uwe na macho ya kiroho ujue kama unaongoza machawi, wala unaongoza bashirati, wala unaongoza wamwizi.
Mtanihurumia kwa hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Juu ukiongoza ongoza utaongoza na mwenye atakukula. Unaweza kumbe uko na nani? Uko na utaweza kama uko na kondoo, kumbe uko na mbuzi. Mungu atusaidie. Utajivunia mtu huyu ndio wangu, kumbe ule ule ndio atakuzika. Hauna habari. Na watu wengi wanakufa vile, na wachungaji wengi wanakufa hivi. Na wamama wengi wanakufa hivi. Mimi niliongea na mama mmoja, mama mchungaji, mama mzee wa kanisa, mama kiongozi wa wamama, anafundisha mama mzee wa kanisa uchawi. Alikuwa analia udada, nimemkuta Kalemi. Analia. Kilichotokea ni yao ni wapi? Nakwambia tembea na watu nao wajua, usitembee na watu sio wajua. Utakuwa mchawi kama utatembea na watu sio wajua. Angalia na unalota nini mu maisha yako ili usije ukakosa ushindi wa mbinguni. Nani rafiki yako? Rafiki yako ushakaomba. Mungu ashakufunulia hali ya huyo rafiki yako. Mungu ashakwambia mko njia moja. Hange usije ukapana mtoto. Nikuache kwanza kuvyangu niongee huyo mama mwenyewe shagusia size. Huyo mama nilifika Kalemi. Akaleta habari. Mama niombee, aliniambia niko mchawi. Alikwambia uko mchawi, wewe ni nani? Mimi ni mke wa pastor. Mke wa mzee wa kanisa. Ukachawika je? Mimi ananiambia niko mchawi. Nikamwambia nenda. Nikauliza Mungu. Huyo anakuleta habari wanamwambia yuko mchawi. Lakini yeye hajijui kama yuko mchawi. Mungu akaniambia yuko mchawi. Mwambie yeye ni mchawi. Nikamwambia anachawikaje? Muuliza analotaka anafanya nini? Sasa analotaka anaingia ka mubuchicha bwa ndege, mule mnyumba bwa ndege. Anakuta mule mko mtoto wa bindege, anakuwa kukata kichwa. Anakuwa kwa anakata vichwa vya watoto wa wanadamu. Iko analoga. Mama kaja akaniambia, mama umeona umeolota? Nikamwambia una wewe ni mchawi. Akasema niko mchawi ndio. Haulotaki unaingia mpori, unakutana huu uchicha wa ndege, buko ndege zilitaga, zikapasua mtoto, ule mtoto mko mule ndio nalotaka. So na uchukua kwa unaanza kukata vichwa. Sasa nalotaka kila siku. Unakuwa uko naua watoto wa wanadamu, ndio unakataka vichwa. Akasema dada, nilishangaa namna nafukuzwa mpaka nilikuwa naenda omba. Niko nafika kwa maombi, mtoto wangu wa kike anaumwa. Hivi ana mimba kuzaa. Na mimi nasema nenda niangalie mtoto wangu anapanga kwenye chumba cha maombi. Kufika mahali chumba cha maombi wananifukuza. Mimi nataka kumuoa binti wangu nimezizalia. Nikamwambia kumko nilota. Akaniambia hapana, nililalaka nikaona mtu ananiambia nimpe kuku. Kuku ya dike ya kanamuke. Nikaona maile ndio tunachukua ile kuku nampa. Kumbe ndio wakati nimetoa ule mtoto wangu mwenye na mimba mwenye ameolewa. Na hii mimba mtoto anashindwa kuizaa. Mpaka ananifukuza, mpaka siwezi nikaona mtoto mpaka mimi nitoke ndio wapambane maombi waone kama mtoto atazaa. Mwenzangu analia ajua namna aliloga. Ananiambia natoka je mwa hii? Kupeleleza mbio anatuambia mama kiongozi. Mama mwenyekiti wa mama. Ndio alikuwa na rafiki yake. Kumbe yeye mwenzake ni mchawi. Uchakula nampa, anakula, kumbe anamtilia mule uchakula. Ona, angalia ndoto unazoziota, rafiki yako ni nani? Hii kambi kenye kiko makambi leo. Leo kambi inavuma na uchawi. Leo kambi inavuma na uzinzi, usherati. Na bongo bongo. Nasema bongo sana. Mtu kwa naenda sema mama yangu alikufaka na mama yake iko Kongo. Mnaua. Mwingine anakuambia niko niliolewaka mwanaume akakufaka na wanalalaka na mwanaume kitanda kimoja. Hiyo bongo kweli. Kuna bongo yenyewe itasamehewaka. Kuna bongo Mungu anasema njoo mwende Ulaya, Ulaya yako ndio mbingu. Mkumbuke moto ya jehanamu. Usije ukapoteza kitu kia thamani juu ya Ulaya. Benyewe ungeenda Ulaya uone kisi wenyewe wako Ulaya wanalia. Haungeipigania. Ulaya wenzako wanalia. Unadhani kama kuko maneno kama yenu. Simama baba ba Kiafrika mnapenda kupiga mwanamke. Watakutia sherehe. Si mnapenda kupiga. Mwanamke kidogo tako. Ulaya huko mnaenda. Takoma.
Mungu atusaidie. Wewe unapenda kidogo foke foke, hakuna makelele. Maana mtoto akisema navala hivi, mwache hivyo hivyo. Naenda uchi, usimwambie asiende uchi. Unauzi mtoto. Mtoto anakuambia hivi aseme, bwana mama anaanza nusu nini anakuza? Njuni na toilet, anakuzola we mama, anakuweka sheria. Unauzi mtoto asifanye yenyewe anapenda. Baba mmoja aliniambia sasa mtoto wa ndugu yake alisemaka hivi, akaja jioni, akaja na mwenzake mwanamke. Akamwambia baba, mimi napata mchumba. Napata mchumba hii. Nani mchumba wako? Huyu hapa. Wewe si mwenzako mwanamke? Eh, ndaolewa na mwenzangu dada. Wewe mtoto utaolewa na mwenzako dada, sema ni mchumba wangu. Ndio tutauana. Ule baba akasema utaona namna nitakufanya. Toka! Ule mtoto akakimbia. Asema baba anasema nisiolewe na mwenzangu mwanamke. Baba mpaka hivi iko jela. Achukua weka ndani. Baba akasema hata mniweke ndani, nitasemea ukweli wangu. Siwezi nikaona mtoto anaolewa na mwenzake mwanamke. Baba ameoana na baba iko jela. Mpaka hivi baba yatoka jela. Hiyo ni Ulaya. Mwende tu vizuri. Mwende. Unaweza kama iko huko kuna asubuhi pika mtoto kofi. Unadhani ni Afrika? Unasema uongo juu useme uende Ulaya. Unadanganya bali baka mtoto wangu na babaka, wewe ni muongo, utaenda jehanamu na miguu na kichwa na mikono. Wewe useme tu kama nilikimbia vita. Na kama niko hapa nilikimbia vita ndio natuma tuko hapa. Kuko mtu anasababu kama vita iko Kongo. Kwa nini usiseme tu hivyo nimekimbia vita? Aseme sema uongo ndio atakusaidia. Maana kudanganya Yesu ndio anasaidianaka. Hakuna mwenye anasaidianaka ni Yesu tu. Hakuna watu walisema uongo na bako humu miaka ngapi? Bako humu miaka 22. Bako humu. Uongo ulifanya nini? Yesu ndio anafanya. Mimi ninakwambia kuna watu niliombea walitembea na Yesu. Balifikisha miaka 4 mkambi wakaenda Ulaya. Miaka 4 kusema mpiko bako na mbingu. Shoko naenda sema uongo. Nikikwambia tubu, tukwambia waje Ulaya vizuri, unakangana na dhambi. Mwenye dhambi Yesu hawajibu. Yesu anajibu wenyewe walitubu. Amen. Aseme basi uongo tu. Mungu anaona. Mungu anaona uongo. Biblia inasema hivi waongo wote sehemu yao ni wapi? Sasa je, ataonaona nini? Ataonaona nini? Mungu aturumie. Mshapenda mahubiri ya kuwapakala mafuta. Hii wakati tukubembelezi tunataka tukuvushe. Kwa sababu utapokea ushindi wa Yesu Kristo kwa vikwa taji ya uzima wa milele bila kuacha hivyo niko nakwambia. Tunaenda Ulaya na mbingu tunaenda, si ndio? Unajua kama Ulaya Mungu atateketeza. Dunia yote Mungu atateketeza, lakini wenyewe watabaki mu Yesu, wataenda mbinguni, bashetani wanaenda kuzimu. Sisi tukatupigania mbingu tungali watoto wadogo. Tukatubu tukamaliza. Tukaenda kwa yule baba. Baba akatuambia hapo mtoto hamjatubu vizuri. Tunasema dhambi zetu Mungu anaziona. Aseme mwao mtoto kuna katoto kwako na karama. Nako katoto kakitubu katajazwa. Kanabakia na dhambi moja. Tunaanza angaliana, mbali watoto nani Mungu atagusa, atupe nje aenda tu dhambi moja imebaki ajazo. Tukaanza kupenda, kila mtu akapenda wamtupe yeye nje. Wewe ungali unasema, maana dhambi zangu sitaingia kama ile kanisa. Ukiona Mungu akuonye, hauko wa mbinguni. Ukiona unafanyaka dhambi, dhamiri safi zisikuhukumu. Mtu anasema mimi ni wa jehanamu. Ukigombana na mwenzako, unasikia unakosa amani. Wewe ni wa mbinguni. Anayekosa amani ndani yako ni Roho Mtakatifu. Anakuambia nenda ukamwombe msamaha. Mwenzako anakuambia usiende. Siende alikukosea. Hapana, usisikilize watu. Hata mtu alikukosea nenda ukamwombe msamaha. Wale watoto Mungu akaninyanyua akanitupa nje. Akaniambia huyu mtoto umebaki na dhambi moja. Nikafurahia juu anaona dhambi zangu. Nikasema sikumbuki. Ule muombaji akaniambia umebakiana na dhambi, mama yako akikutuma nenda ukalete kitu kwa fulani, unaenda unalia. Ukitubu hiyo dhambi utajazwa. Hamwendake mnalia ninyi? Hizo dhambi mshazitubu? Kuanzia utoto kweli. Hizo dhambi za kitoto kila mtu alizipitia. Hakuna mtoto alituma sienda na jidoka aenda nalialia. Na nini yako sitaenda yangu. Kila mtu alifanya. Lakini mimi nikaenda nitubu kusudi nijaze. Nikatoka nikatubu.
Kumaliza kutubu kwa mamangu kumuomba msamaha, narudi. Yule baba anasema kaa sasa nikuombee. Na kaa anaanza niombee. Ananyosha mkono, napita naona macho yangu ya kiroho inafunguka. Naona mtu anashuka mbele yangu wa mavazi meupe. Anakuja, nikasema nagonjwa wazimu. Nikafungua macho, sioni yule mtu mweupe. Nafunga macho, naona mtu mweupe. Na wakati nilimaliza kumaliza kuniombea, nikasikia roho yangu inajaa amani. Watu wakakuwa wananiangalia angalia kuroho kumigulu kama ndatabiri. Mbona hatabiri? Bali wenzangu watoto. Mbona yatikisa mguu aseme kwa lugha? Kumbe roho, kuna Roho Mtakatifu. Kuna mtu anaweza kasema kwa lugha, kumbe haiko lugha ya Mungu. Kumbe ni lugha ya mapepo. Lugha ya kuchanganya watu wanadhani kama ni Mkristo. Kumbe ni mpagani. Anawinda changanye watu na malugha. Na nikwambia siri moja, kuna masomo walishakaweka ya lugha. Maana kwa nazifunza wewe unasema hivi, unasema hivi. Wewe ushasikia mtu alikuwa anakuambia hivi, sema kwa lugha, sema kwa lugha, utasema kwa lugha wewe ni roho. Aseme munene munene mtanena, mtanenaje? Omo muombe muombe muingie rohoni. Mkiingia rohoni ndio munene kwa lugha. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati nilijazwa zile nguvu za Roho Mtakatifu, nikaendelea kiroho. Nikapenda kimbia, nikaanza kimbia nibatizwe maji mengi. Niko na miaka 12 nikabatizwa maji mengi. Wewe unasema siyakuwa mkubwa, unapenda uzeeke mpaka maimvi. Mpaka uwe na maimvi kichwani na mpaka kwenye ndevu ndio batizwe. Utakoma hujui maisha ya kesho. Mungu atusaidie. Geuka maisha yako. Badilika. Haujui ya kesho mambo yako. Nilipobatizwa maji mengi nikaendelea kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mpepee Yesu Kristo, fanya tu. Yesu anasaidia wanaomtafuta kwa nguvu. Fikisha miaka 14 nikaanza patiwa naanza tongozewa. Hapo ninakuwa mgongaji. Niko nagonga nyimbo nikiimba bavulana, yani hawa watoto wa kiume wanasema ule dada tutamuona. Nikigonga nyimbo kila mtu anapenda. Karama yangu inaibuka, hakuna dhambi. Nikiimba nyimbo nakuja na takata, inakuja na moto. Amen. Unajua mtu anapoimba anaimba. Mtu anapoimba anaimba. Amen. Imba na Roho Mtakatifu, kanisa litajazwa na watu watakuja. Mlisilimba hapa, mwe mko mnaona. Mwe mko mnapiga ngoma hapa na sente hapa. Mwingine kwa anacheza nje. Mwe mkuona. Mpaka napana simu wanakia mfimie watu. Kwa hiyo uliona. Watu wakiwaka, karama zote zikaamuka, baimbaji wakaamuka. Sio mnaimba kama mko mnaimbia mafua. Mnaimbia mnani mapua. Muimbie rohoni. Mkisema mnapiga keyboard, mnapiga keyboard mpaka kinaeleweka. Watu wengi leo wanazo mnasikiaga wenzao wanasema sema shakuwa na watu wengi wale wanaitwa wenye mrengi. Baki sasa kipiga keyboard, bana mchezea Mungu naweza kama wataenda mbinguni leo. Utakia jikuta kumbe tena bagani duniani hawakwenda. Amen. Kwa sababu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Mchungaji wangu amesema msimamizi hapo. Angalia mimi nimeingia msina jasho, jasho inanitoka. Nachezea Yesu. Mwe mko mnaangalia tu. Hamtalingana na mwenzako mwenyewe alichezea Yesu Kristo. Mimi nitaka nicheze nikasikia kidonda kinauma nikasema niviache tu. Lakini wewe uko mwili mzima wewe. Amen. Lakini mimi mkumbuka na kuwaka na mimi wa kwanza kama sina maumivu. Siwezi nikakaa hivi. Juu najua Yesu mko raha. Dada kataka acheze kidogo kaenda kakaa. Nikasema huyu mbona anafanana kuruka kidogo lakini haruki rohoni. Yuko anataka aruke rohoni, wenzake wanakuja wanaruka kimwili wanacheka cheka. Sasa hivi havikuwaki. Amen. Amen. Mwa kanisa letu liko nyuma ya kambi. Mtafuta mnyama kwa mnafuta mnyama kwa kanisa inaendelea. Kufuatana nitembee na kiroho. Mtafute kiroho. Manabii msimame na manabii. Wamama wa maombi. Mpendani mwa kwenye zamu za maombi. Mwone namna moto tawaka. Sisi kwenye chumba chetu tuko manabii wa kuombea wagonjwa ni watu 25, 25. Na tunapendana. Hata wakubariki hatujali.
Tukisema huyo anatabiri tunasikiliza anatabiri. Mwingine anaingia kusambua. Ndio kisi tupo. Pana wivu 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 hautakubeba. Na kanisa haiwezi endelea na wivu. Banabii wote wanapaswa wawake. Karama zinaweza kuwa wote wanakuwa waombaji. Lakini wale waombaji, mwanzele karama, mko karama ya uponyaji. Na karama ya uponyaji huwezi jua. Inakuwa iko katikati ya watu. Mwe wote mnaombea wagonjwa, kumbe anayeponya ni mmoja, ndio mwenyewe na ile karama ya uponyaji. Sasa mnamwekea wivu, wagonjwa hawataponaka. Si ndio hivyo niko naambia waombaji wa mingi. Mimi sisemi mwe hapa, niko najihubiria yangu. Siko nasema hii kanisa tu, niko nahubiri watu wote. Tunaona nachukua na hubiri natoa kwa YouTube. YouTube yangu inaitwa Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu. Uende kwa YouTube utakuta kuko mambo hivi. Siko na kuhubiri wewe, kama utasikia sikia, lakini niko nahubiri na wengine. Unaweza kusema mimi ndio walisema, sisemi mtu, mimi nahubiri. Waombaji waache wivu. Amen. Unajua namna walitutengenezesha. Hapo anatengeneza huyu wawe kondana anaona. Tukimaliza kutengeneza kwa waombaji tukirudi kwa baba anasema huyu aka kayatengeneza vizuri. Katoke nje. Si ni umoja ni nguvu. Bakuletee mgonjwa wa mapepo, utakamata mguu, utakamata mkono na unaombe. Si mmoja mguu mwingine kichwa. Kwa jina la Yesu bana miguu, kwa jina la Yesu bana tu mikono, bana kifua. Si mnaweza? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mmoja tuliombeaga, alikuwa anaona pepo zinatokea. Akiona wewe ni mmoja, anakwambia usinichokoze, usinichokoze. Hapo sana vinakuja. Tunamwacha. Anaanza angalia wale wangu pepo zinajua na wenye nguvu wa kimwili. Anatuambia mnitie fulani. Mbele mtanigusa mwite na fulani. Mwite bado ni wa nguvu ya mwili. Kulikuwa dada mmoja mtoto wangu wa kiroho anaolewa Mozambiki. Alikuwa akimbana atoki. Hapana kilo. Hapana kilo kimwili. Alikuwa anapima kilo 70 bila makumi saba. Akipanda yule dada hakuna kutoka. Lakini sisi tukimbana sisi hapa tunapiga kwa. Hatuna nguvu ya kimwili. Lakini tunaona msogelea anatuambia msinibane. Msubiri fulani aje. Sisi tunamsubiria. Yu akilipuka hapana yule dada. Bavulana wakishuka atapiga kule. Mbele tumuombee mpaka watufungie yale makamba. Na akisema aruke wenyewe anajua Uvira. Alikuwa anaruka kule kumlima wa Filipi kule Kakungwe. Anaruka kule, anaruka zile nyumba mpaka pale barabarani. Aende jitupa Mtanganyika. Hiyo huyo mtoto tumwombeaka miaka 3 ndio akapona. Na iko humu nishamuona iko mwa kambi hapo. Naisha aliolewa iko na watoto. Lakini alitusumbuaka. Usikie tu. Lakini tunazifanya kila mtu anapeleka mimi niko na karama tu. Uweze kuwa karama bila watu. Usijidanganyake maisha. Omba na wenzako. Amen. Mwenzetu mmoja alimwambia mwenzetu mmoja tushamwambia hivi. Huyo dada huwa unamwangalia ukiona vinalipuka usimchokoze na tujakusanyika wengi. Lakini yeye akaanza mwambie, ndakuombea, akamwambia usiniguse, usiniguse. Niache. Aseme ndakuombea toe pepo. Alimvua, alimkamata kafinya. Kutana mwenzetu ashikamatilia hapo. Tunaita watu kuja kumtoa. Na mmoja ni nguvu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kitu tunaweza tukaendelea tukawa washindi bila kupendana. Tunapendana, kanisa linaenda. Baraza linapendana, baombaji wanapendana, baimbaji wanakuwa kimoja, Bakristo kimoja. Utaona kanisa itapanuka haraka. Lakini huyu kivyake, huyu kivyake, hawa wawili wanatetana, hawa wawili wako na huyu, baba rafiki yake ni huyu, huyu naye rafiki yake ni huyu. Wanateta kwanza hawa wawili. Si ndio kisi wanabomolaka kanisa. Sasa unaenda kutana tena kwenye baimbaji, mgongai, ba viongozi wanapendelea kwanza huyu. Wanateta huyu ajiweke kuimba, wanamteta huyu, watakuja kwa yale, wataimba, wataeleweka. Siwasha tetana. Tutoke hapa tunaenda kama maombi. Huyu mama ndio anaomba vizuri, huyu hajui kuomba. Ubaguzi wataomba nini? Hakuna. Ndio wenyewe makanisa za leo haziendeleaki. Haiko hizi kanisa zenu tu, watu wote banaishi, najua unaona miujiza haitokei tena.
Amen. Nikuambia kidogo namna waliniombea, walikuwa watu wangapi waliniombea mpaka tumbo yangu ikapasuka, vichwa vikatoka. Na sikukuwa kwenye dokta, sikukuwa hospitalini kutibiwa, maombi. Lakini baba walipambana watatu na wanne ndo wifi yangu, demai yangu. Walikuwa wanne kuniombea mimi. Hakuna kitu naweza kufanya bila ushirika. Hatuwezi tukaenda bila ushirika. Amen. Ndio wakati naendelea kuimba, mule mkuimba nikaanza chumbiwa. Mule mkuchumbiwa, niliwaambia neno, imba na mtu naye mjua. Uwe na mshiriko naye mjua. Mule mkuimba tunaimba na pamoja, tunaimba na kijana na babiana ba mingi. Kijana mmoja katikati akasema atanioa. Sasa alikuwa na mwingine mchumba mumo mkwaya. Nikamwambia unachumbia fulani. Tena unichumbia, sema mama yangu anakupenda wewe. Mama yake anaingia kanisa. Ananipenda yeye. Anasababu kama wewe utaoa binamu yako. Alikuwa anatafuta owe mtoto wa mjomba. Akasema hapana, ameniambia niachane nikuoe wewe. Kumbe mama yake ni mchawi. Ni mchawi wa kanisani. Kumbe wale wa kanisani waisha nitafuta wananikosa. Wanasema huyu dada anaishi fasi ya kwao ya utakatifu. Tukimuvuta akaolewa na mtoto wetu mmoja, sisi wachawi, aolewe mnyumba ya mmoja. Akaolewa na mtoto wa mmoja, tutamuweza kumfundisha uchawi ama tumuue? Mimi sina habari. Ikabidi nifanye nini? Mimi nikakataa, lakini nikasema sitaolewa. Lakini bakagangana, bakagangana. Baba akaja akajua. Baba alipojua akamwambia mama, ambia mtoto atume yule kijana mwenzake mwimbaji aje nimuulize. Ndamfukuza. Ule mwenyewe anamwambia atamuoa. Nikachukua yule kijana nikamwambia aende kwa baba yangu. Nikafanyaka ujinga mmoja. Nikamwambia yule kijana benyewe baba yangu atakwambia na ndio hivyo hivyo. Lakini baba alikuwa ameniambia akija nitamfukuza. Sasa mimi nikamwambia yule kijana utafika kwa baba yangu, yeye atakwambia njoo utafanya. Kumbe baba amenidanganya. Mimi najua baba atamfukuza, kufika kwa baba, baba akampenda. Akamwambia leta mali. Na nishajidanganya wenyewe baba yangu atakwambia na ndio hivi. Sasa kama nilidanganya na ndio namna niliolewaka. Sikuolewa kama nilipenda. Sasa kijana anamwambia leta mali. Mimi nawaza walimfukuza. Kijana narudi kutoka kwao na mali banaoa. Mimi natoka sokoni bananioa. Ng'ombe ziko hapo nje. Juu tulikuwa tunaishi vijijini. Nikasikia mtu ananiambia wako wanaoa. Kuna mtu wako kwenu. Nikasema kwetu? Wanaoa nani? Tulikuwa mtoto mtatu. Madogo yangu na mimi. Mimi nilikuwa na miaka 16. Mdogo yangu mdogo. Nikasema ule mdogo hawezi olewa. Nani anaolewa? Ni wewe ndio unaolewa. Nikasema mimi sina mwanaume. Asema sina mchumba mwenyewe ulituma kwenu. Ule mwimbaji ulimwambia aende kwenu. Nikasema nilimwambia nampenda. Nilimwambia baba atamfukuza. Akasema baba yako alimpenda, akasema lete mali. Si nikaanza lia. Kwenda kwa baba nikaanza kumwambia baba wewe uko mwongo, baba uko mdanganyifu. Baba ananiambia unaolewa. Huyu unayemuona ndo atakuoa. Nikaanza kataa kuolewa. Baba kaniambia nitakuvulia suruali. Ndavula hii pantaloni baki uchi mbele yako kama utaolewa. Nikaona hapa ni makubwa. Niolewe hivyo hivyo basi nivulie. Basi nivulie suruali. Baba akaona hakuna neno atanitisha ama anitisha nivulie nguo. Njoo niolewe. Sasa kwa ule woga nikasema huyu ni kijana ndaolewa tu. Kumbe kwa nini naenda nyumba za kichawi. Mungu atuhurumie. Nafika mule wanaweka mali, siaenda wanaweka kwanza mali. Kidogo uzoea kutafuta Mungu ungali kijana wa kiume, ungali kijana wa kike. Mume wangu angekuwa anamtafuta Mungu, angejua hizi habari na tungevunja uchumba. Sikia nikwambie. Mimi tunaombaka na mama mmoja. Na ule mtoto kisi tulishazwaka tukaendelea vile. Sasa tuko kilo kilo. Tunaenda omba, mama anatuambia twende porini tukae tuombe watoto. Anatukusanya mtoto wa kike anatubeba. Tunaomba, tunaomba. Bali watoto wadogo wakatabiri. Hapana watu wakubwa. Sisi tunaona, mimi nilienda maono, naona huyu dada anaolewa.
Huyu mama huko ni mchawi. Taenda mfundisha uchawi. Mungu ananiambia asiolewe. Kwanza atampa uchawi awe mchawi. Akichukua uchawi awe mchawi. Mama huko yeye peke anamlomba mpe mtoto wake. Maanake huyu dada atapana mume wake. Ampe mama mkwe. Huyu kijana kifariki, mama mkwe anafichama mgongo wa huyu dada. Maana naona dada njoo mchawi, mama mkwe haiko mchawi. Wanasema huyu dada njoo alipana mume wake akamkula nyama. Huyu dada njoo atapiga mawe, huyu dada njoo ataua. Lakini mchawi mkubwa atabakia kifichama kwa sababu wenzake wanamwambia atoe. Sasa anashindwa namna atatoa kijana wake. Inabidi huyu njoo hajatoe na hii karama ya uimbaji izimike, imtumikie shetani. Sasa siri zote nikazijua. Nikatoka pale nikamwambia baba sitaolewa. Baba akaniambia unaolewa. Nikasema baba kuna ujumbe, kumwambia baba ujumbe hakubali. Kumwambia kaka yangu nabii, kaka yangu ananiambia toka pale. Mimi nabii siyaona. Nani mwingine ataona? Mimi siyaona. Hawa waliona je? Mtoto mdogo unakudanganya. Kwenda kukusanya ule mtoto, akaleta fimbo. Nani aliwaambia mwanze ona maono na mimi siyaona? Mko na karama kunizidi. Nakwambia watu wa makarama banajipendaka sana. Habapendaki wengine waonekane waendelee. Na ndio maana watu wa karama wanaangukaka. Mtu wa kwanza kuanguka ni mtu wa makarama. Awe muombaji, awe mwimbaji, awe mhubiri. Hakuwaka nakubali kushuka. Yeye anajionaka yeye kama yeye. Yaani anasahau kama kuna wengine Mungu anainua. Sasa akajivuna kweli. Ule mtoto mkaanza lia, sisi hatuyasema jambo, sisi na wisha sema juu ya fimbo unaanza kuogopa. Sasa mimi nikaliweka moyoni, nikasema huyu mtoto mlitabiri ukweli. Sitaenda. Nikamwambia baba hata upige watoto, hata kaka yangu nabii apige watoto, sitaenda. Kaka akasema utaenda. Nikakataa. Wakati nakataa kuolewa, baba ananifukuza. Na mwenyewe kijana namwambia bwana, sitaolewa na wewe, rudisha mali. Kijana kwa sababu haombi, yeye ni mwimbaji tu. Mwimbaji hawezi lingana na mtu mwenye anayeona. Yeye ananiambia nitakuoa tu. Yeye hajui kama mimi nikiloga ndampana. Anagangana ni wewe tu. Na mimi namwambia siolewi na wewe. Baki niulize kwa nini siolewi na mimi nafichika. Sitaki siri za huyo mama zitoke nje. Na ni mama wa kanisani. Mungu atusamehe. Ikabidi nifanyeje? Mule mkukataa sana. Mungu akaongeza nile ujumbe. Anasema kaka yako anasema atatupiga juu tuko manabii wadogo. Tutakwambia. Ukiolewa na huyo mwanaume wako huyu kama hutakataa. Alama ya kwanza tunakupa utazala mtoto wako wa kwanza atakuwa wa kike. Mtoto wa mwanamke. Ukizala mwanaume, manake Mungu ni muongo. Utazala mtoto mwanamke na utamzaa mama mko anamloga na mama mko anapita na muue ule mtoto. Bakakona naambia vitu viko live. Wananipa na alama. Nikasema mbona vitu viko serious? Nifanyeje? Nakataa, mzazi anasema utaenda. Mzazi ananifukuza kwanza, nikaenda nikakaa nafasi moja. Nikaishi huko mwezi mzima. Mchungaji ananiita. Mchungaji ananiambia unadanganywa. Wewe si mwimbaji? Nikasema ndio. Mwimbaji anaweza kuwa mkaidi mbele ya wazazi? Nikasema hapana. Kwa nini unakuwa mkaidi? Nikasema Mungu anasema, Mungu gani anasema? Mbona manabii wakuwa wale hawayaona? Unaolewa. Kama utaolewa ujue kwaya utaimba. Mungu atusamehe. Mchungaji anaongoza kondoo, hajui kondoo. Ananiambia baba, huyu mama namuongoza, huyu mama ni mama mzuri anatoa moja ya kumi cha kumi chake. Mama anatoa sadaka na kunywa meza ya Bwana. Uchawi uko wapi? Bachungaji hawakubali maneno. Banakubali wakishalogwa ndio wakubali. Juu wenyewe wanakuliwa sumu sana, unakulaka sumu sana. Ni wachungaji. Bali unasikia leo ni wagonjwa, ngwanasha kuwa na nini ile, na diabetes. Kisukari ni wachungaji. Leo unaweza kuchagua chakula kwa leo ni wachungaji. Unakutana mimi sikulaki tena vya chumvi. Mimi mchele sikulaki, si ni wachungaji. Baisha kwa na magonjwa wenyewe washirika washika wapakiza. Bachungaji kwa leo bako mhatari. Kwa sababu hawajui. Mimi nishaona mtu wachungaji anakuja kunisalimia, ananipa pesa, kumbe zile pesa zilikuwa magonjwa.
Analeta anaambia kuna kitu kia mwisho watakuletea. Hizo pesa kama ni pesa itakuwa nguo, usiguse. Sasa ndashindwa kugusa je? Mtu anakuja kukubariki. Mungu atusaidie. Amen. Lakini kwa sababu mimi nina Mungu, natafuta mbingu zinisaidie kwa hili kushuka na kupanda. Mungu akanihurumia. Kugusa pesa mkono ilianza luma. Mkono napiga mishale. Nikasema sitaweza. Nikachukua zile pesa nikazipatia mama. Mama mchungaji nilikuwa kwake. Nikamwambia zile pesa walisema kuna kitu kitaleta kia mwisho, shindo hiki. Lakini mkono unapiga mishale lakini hapataweza. Ningekuwa sina nguvu ningeumia. Lakini sasa wachungaji wetu wanapokea pokea, wanapokea pokea. Wanajua kondoo tunaenda mbinguni na miguu. Kumbe kuna kondoo, kuna mbuzi. Zile mbuzi zinaumiza kondoo. Sasa kazi yetu ni kufanya nini? Ni kuomba Mungu atupatie macho. Tujue dalili na nyakati. Tujue tuko na nani mjia. Nani tuko naye safari moja na nani hatuko naye. Amen. Kupitia mchungaji wakaniosha. Kuolewa naanza pambana na wachawi leo na kesho. Vile vile nikazaa mtoto wa kwanza wa kike. Vile vile Mungu alisema na mtoto akafariki. Amen. Vile vile Mungu alisema yakatokea. Nazana mwingine mtoto wa pili wa kiume, mchawi anaua. Nazana mwingine wa tatu wanaua. Tukisema wachawi, watu wa wanakasirika. Kama wakikasirika maana yake ni mchawi. Tukisema mchawi unavimba, unajua na uko mchawi. Ndio pilipili mwenyewe kulaki. Hauweza kukuwasha. Sisi tunaongea yaliyotupata, lakini pamoja kwa nakasirika. Unasikia mtandao wanaandika, huyu mama alisema kama ngopake mchawi. Sasa naogopa mchawi je? Nishapasuka tu natembea tumbo wazi. Naogopa tena. Sasa nisiseme. Amen. Hawana nguvu, hawana nguvu, hawana nguvu, wachawi hawana nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Na hawatakuweza kwa jina la Yesu Kristo, hawatakuweza. We acha kuogopa. Nikwambie siri za kukutia imani. Kwa sababu unasema nitakufa, au hutakufa. Hapa hafi mtu, tunasonga mbele mpaka kieleweke. Hapana woga, toa woga. Mimi nilikula sahani moja na mtu mbaya, tunalala, tunaamuka niko na yeye. Kuna siku ngapi tunalala na yeye, mama, kuna siku nalala na yeye, yeye analala hapa na mimi hapa. Maana shetani analala hapa na Mungu hapa. Naamka asubuhi. Turu wengine anasema mimi ananiluma usiku, tuko na yeye. Ananizalisha macho yake, hakuna kufa. Ndio ndaogopa mchawi. Ni kuogopa Mungu. Na kuogopa Mungu muogope dhambi. Ukiogopa dhambi Mungu anashuka. Mtu yuko ananizalisha na ananiambia sasa tutakuona leo. Tunajivunaka. Ndakuangalia. Mimi namwambia mama, kwa mwisho wale wengine wa mama aseme funga mdomo. Nakwambia kama nini nakataa. Sina kwambia kama yangu nakataa. Leo tuko wawili. Hapa saa ngapi? Saa 5 ya usiku, saa 6. Tena niko kwenye machungwa ananizalisha, yeye ndio ananizalisha. Mungu anasimamaka upande wa takatifu. Mungu hajawahi acha mtu aliyetubu. Zile dhambi nilitubu ningali mtoto, niliendelea kwa utakatifu. Ndio maana nilishindaka vita. Ndio maana nakwambia maisha yako utubu tu na mahitaji yako yatajibiwa. Kama unajua ulifanyaka dhambi za kitoto kazini mwa mtoto mpaka umekuwa mpaka jinsi ulivyo leo. Ukijitantanua na tubu. Unaona mchungaji, unamwambia mchungaji mimi ni mwenye dhambi. Unaambia mzee wa kanisa mwenyewe unajua mroho yako, unajua huyu anaweza nikaongea maneno yangu hata yatoa nje. Juu kuna wengine wachungaji hawako hapa, nisamee. Ukiongea jambo hapa, anasimama kwa madhabahu. Makanisa mengi nimepita hapa anaambia tutubu hapa. Tukitubu tu dada, tutaenda sema kwa madhabahu. Sasa uniambie sasa hawa washirika kweli watatubu? Kwa sababu yeye hapa mtu akitubu, asema kuna mmoja mlitaka niua. Sasa kama mtu alitubu nitaka kuua, ushukuru Mungu. Ina na wala barikiwe. Amen. Dunia ya leo kuna watu vitu inaharibika. Mtu akikwazana hapa, akimpa mahubiri hapa, anaanza kuhubiri wenzake walimwazana. Wewe subiri neno la Mungu, acha kuhubiri watu. Mungu wewe mnakwazana wawili. Hapana kuhubiri mtu. Soma neno la Mungu. Lakini unakutana tulikwazana ndio mahubiri utaleta hapa. Pamoja walikuwa wananidharau, wataniona tu. Mimi Mungu ataniinua tu.
Ndio mahubiri naleta, wewe soma neno la Mungu, hubiri watu, watu watubu, jina la Bwana barikiwe. Amen. Kuwa mtakatifu ni kuacha kuongea. Nilikaa na huyo mama, sikumuongelea mabaya. Na siwahi muongelea mabaya. Mimi niko nashuhudia na niko nakutia moyo. Nilitokaka kwenye ndoa wameniroga, sikusemaka kama wameniroga. Hiyo siku alikuwa ananizalisha na ananiambia utakoma. Sikuwa namjibu. Na asubuhi nikazaa macho yake. Na nilipomaliza kuzaa, sikumwambia mume wangu kama mama alikuwa anasema hivi. Mwanaume alikuwa na wasiwasi asema Mungu wangu, ule mwanamke namwacha na ule mama. Alikuwa anajua mama yake kama iko sawa. Na akamwambia mama yake, sasa kama mtu mimi namuuma leo leo mpaka mfunganie ulale naye humu, nipe mke wangu twende lala naye, kama vikikuwa usiku mzito nitakuletea. Sasa funga mdomo. Unajua vya mwanamke wewe, nenda kalale. Naona mwanaume ana wasiwasi, ananiangalia machozi nakuja, akasema huyu nani anaogopa mama yake? Wewe unasema kama mama uko ni mchawi, unaonaka mchawi. Uko na mama uko mzuri unamsingizia tu. Na wengine wa mama jua washakuwa na uzee, wakikuona unazeeka wanasema ni kachawi. Si ndio? Mwingine anakuletea yeye mndoto, ni mchawi. Kuna mtu anavala sura. Anakuja kukuminya. Unaweza kama ni ule mtu. Mama uko ananilogaka. Kumbe kuna mtu anavalaka sura ya mama yako mkwe ili akutenganisha na familia. Fishikilia hili jambo litakusaidia. Dada hapa alishukuru asema aliona katoto kadogo. Kaka anakuja kakamate liziwa kingine kakamate na mshingo. Unaweza ni katoto kadogo. Huyo mtu anavaa sura ya katoto. Wewe dada usipoomba sana utaumwa kansa ya liziwa. Kama utaamuka ufunge ombe. Hiyo kwa kia kupakiza mliziwa utaumwa kansa. Omba Mungu kansere isikukamate. Ndio tafsiri ya hiyo neno hiyo. Leo wanamke wanaanza katwa maziwa na wale wadogo. Usiwaze ni mzaa. Mungu atuhurumie. Amuko kaombe. Acha kulialia uombe, mwambie Mungu niko hapa. Sitakubali unakuja kunishika liziwa aniingizie magonjwa. Mungu atusamehe. Amen. Sasa wakati nilizaa huyo mtoto, na ndio hiyo mtoto siku, ndio hiyo mtoto tumbo ikanivimba. Mwa ile ile uzazi tumbo ikaanza nivimba. Mpaka watu wakashangaa, miguu kaanza vimba, tumbo kaanza vimba. Ndio mwanaume akaniambia mama yangu ashakuloga, nenda kwenu. Kwenda kwetu, tumbo inaendelea kuvimba. Tumbo inaendelea kuvimba, inavimba, ikavuta huku ikavuta ikafika hapa. Ikapita na kwa mai ikakuwa mingi mtumbu yangu. Mai ikakuwa mingi, mai ikapita na chukua nyama ya mtumbu ikaitupa nje. Nyama ya mtumbu ikapita njia mbili. Njia za kuzisaidia zote mbili. Sitaenda kujoa, sitaisaidia njia kubwa. Nyama ikapita nje, ikakaa. Maana mama yangu alikuwa anaichukua, anaitusukumia mtumbu inarudia tena. Nikakaa vile tumbo inavimba, kinyama kiko nje, kilitokaka nje. Nikitembea, nitembeza mguu niko Watu wananiambia watakufa kesho, watakufa kesho yake. Watu wananiambia walikuloga, na mimi nasema hakuna aliyeniloga. Baba yangu anasema hivi, ndaenda huwa mamako mkwe. Njoo aliniloga, alikuloga. Sasa sina nateseka hivi, nikiona mtoto anavimba hivi tumbo, mtoto mwenyewe alikuwa mdogo unaanza kuonekana mzee, ndaua huyu mama. Nilimjibiaka babangu hivi, mamangu mkwe haiko mchawi. Mchawi ni wewe. Wewe na mchungaji na mama yangu mko wachawi. Mlipinga sauti ya Mungu. Mungu alisema nisiolewe ataniloga. Ukasema niolewe tu. Ukasema kama wanasemea mshirika wenu muongo. Leo unaenda mpiga, utaenda muua. Umwange damu yenyewe wewe uingie mzambi. Nikamwambia hivi, wewe ndio mchawi na nikifa leo mbingu hauendi. Bakaanguka kwa magoti wakaanza lia, tusamehe, hatukujua. Sasa walisema ni wasema kujua hapo mwaka ishaenea na vimba tumbo. Watu wanalia, watu wanaomba, wakachoka, wakachaka na kuomba. Mungu atusaidie. Biblia inasema sema yeye atakayeshinda nitamvika vazi na jina lake sitalivuta kwenye kitabu chao. Sitalivuta mkitabu cha uzima. Amen. Mungu hatavuta majina zetu mkitabu cha uzima tukiwa washindi. Baba yangu alileta wafumu. Imani ikacheza. Kaenda kaleta waganga wa kienyeji.
Mwanangu, hakuna venye Mungu apitia yake. Na Mungu anapitia kama mganga wa kienyeji. Kaambia baba, njoo mwenyewe mnadanganyika. Mungu anapitia kama mganga wa kienyeji. Nikaangalia kwanza kale kafumu kale ka mganga wa kienyeji. Nikakaangalia nikamwambia wewe kababa. Nasi ni mjibu yako. Hii hali niko nayo, unaweza ukanitoa hapa? Ndio nitakutunza. Nikamwambia funga hiyo mdomo. Hii fasi inakuwa ni ya Mungu. Haiko pesa tena ya mwanadamu. Wewe ni mtu kama mimi. Hii majani umechuma unaleta, haiwezi kanitoa hapa. Kile kinaweza kanitoa hapa ni mwenyewe aliniumba tu. Amen. Tunapaswa kuwa na imani wakati wa majaribu. Hapana kila kitu utakuwa unapakala mwili juu mguu unauma, unaenda leta mayani unapakala. Juzi hapa niliombea dada mmoja. Dada mmoja hapa ananipigia ananiambia mguu unawaka moto. Mguu unawaka, nikamwambia unawaka moto. Nikamwambia kama ushapakala kitu sikuombei. Akaniambia siyapakala. Mume wangu alisema kama twende tulete dawa moja wachani wapige shala iko saa ni vile ugonjwa wa kuvimbisha mguu kama inaitwa nini? Kama ni ndo mlonge. Ile mguu bana kutegaka na mtu anavimba mguu. Na hapa mguu uko na vimba na waka moto mpaka mguu yote. Nikamwambia ukinipiga shala, ule mama hata niombee. Ndo hapa ninakupigia, nenda nikagusa mguu. Nikamwambia Yesu, bado wanataka leto ni mayani, wewe ndio ulimpaka. Sasa wewe gusa mguu. Gusa hii mguu, mguu tulie. Amen. Maumivu yakapungua kidogo. Subuhi tena nikaomba yakapungua. Kesho yake mguu kanyamaza kimya. Ule mchawi akamtokea. Akamwambia uliwaza umepona. Alikugusa mguu ukapona. Haujapona. Nikaamkia tena akaniambia angalia ndoto nimeota. Nikamwambia umepona. Achana na hizo ndoto. Huyu ameshindwa na ameshindwa. Amen. Jana hapa siku ya nne usiku. Siku ya nne kajioni jioni hivi. Siku hii siku ya Ijumaa, siku ya tano. Ndada mwana ambia ndaenda mlimani. Kidogo sitaenda tena. Kwa nini? Mguu hapa na waka moto. Nawaka na mwingine hapa yeye huyo alikuwa ile wiki. Huyo yeye ni wa kutoka tu jana. Nikamwambia mguu na waka moto. Nikakimbia nikafika kugusa mguu. Na waka mnaambia kunitokea nini? Mguu tulifanya hivi na ndio hivi naanza leo. Gusa mguu naanza waka. Nagusa tu hapa pana waka moto na waka. Na mimi nikasema hii moto Yesu zimisha hii mapepo. Hii mapepo ya mai makambi nataka wakule watu nyama basiende Bulaya wataenda kwa jina la Yesu. Gusa mguu. Amen. Gusa mguu kwa imani, gusa mguu. Nikamwambia nipakala vingine. Asa si apakala kitu. Mimi nipakala tu mafuta ya mgando ndio nilikuwa na kamula. Tunaona nikaweza kavunjika lakini sijavunjika. Sasa vile mtu tu anakuwa anapengeka mguu na hii ni hewa. Hii ni pepo amekutupia. Omba. Kumaliza kuomba nikaenda mlimani. Kutoka mlimani, subuhi nampigia jana, unaamka je? Niko vizuri. Mama anaanza kuomba tu. Hakuna vingine viponaki. Sio unaanza kuchukua hata ni chanji piga shala, wanakuambia hii ni mlonge. Yeah, haiponaki. Tafuta tu mfumo. Bongo. Wachungaji wako wanagusa kwa jina la Yesu unapona. Acha kwenda na tanga tanga. Amen. Nikwambie mimi kwa imani. Watu tukasema hii ni magonjwa ya kuvimba tumbo. Hii mkiluga wanaitwa kama kitundu. Si ndio? Nasema kitundu kiwa nimpatia nyama ya watu. Hata ponako udada mpaka bamtapikishe. Nikasema hapa hakuna wa kutapikisha. Hapa ni Yesu kwenda mbele. Nikamwambia Yesu, kumbuka uimbaji niliimba. Nikamwambia Yesu, ndio niliombaka kifo nisiwe mchao. Juu Mungu alisemaka kwa kuloga na kulogwa. Mimi mahitaji nikaomba nilogwe ili nisiloge, nitoke kwa chao. Nikalogwa. Nikasema baba, hivi nishatoka kule waliniloga, unilogole sasa niende na kutumikia. Ndio maombi niliomba. Amesingetoka kule hivi hivi. Sasa wakati naloga naenda kwetu, nikamwambia tena Mungu kwa kwetu na baba ashajitambua kama alifanya makosa kunioesha na hujataka, sasa uniponye dada na shuhudia. Wanaleta waganga kienyeji, naambia waganga jeje mrudie kule. Naambia Mungu angalia. Ujitwalie utukufu. Naenda makanisani nitakushukuru. Tumbo naendelea kuvimba mpaka shingo ikawakia iko hivi, siangalia tena hivi. Bado wakiniangalia banaambia niko mama yake ya baba yangu. Mimi niko mtoto wa nane mtumbu ya baba. Baba alizaa mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa saba. Mimi niko mtoto wa mnane. Sasa unaponiangalia sasa baba anaenda ananisukuma, anaambia baba hivi aka kazee kama mama yako sikashazeeka. Hivi Sasa nalia sana, kalalishe tukimbie. Make mwili isikudanganyake. Niko naambia bana wanajipodo wako wanakuwa sababu mapepo. Mtu alikuwa mweupe, alikuwa mweusi ashakuwa saa jini. Huko nakuta mtu njiani unawaza ni pepo ni mzimu. Kuna mtu unaweza kukimbia, lakini wale wabiana wenye macho kipofu. Nasema ndio mwanamke ndio huyu. Utaenda ndio wewe mwanamke wa mapambo. Utaweza na mapambo? Mwe bakaka mwe. Mwanamke kwanza nilikuwa naenda kuambia aingie mgarama aweke nywele za bandia za $20. $10. Unayo? Unashindwa vya kukula. Mungu atuhurumie. Mtu anajikwatulako unaweza kama nimekutana na mzimu, unasema huyu ni mtu haiko mzimu. Lakini niko nakwambia mwili sikudanganyake. Mwili sikudanganye na kutakataza tena. Mwili sikudanganye. Nilikuwa kana muangalia baba yangu. Baba yangu anaponiambia mpaka ananiambia wewe ni uko kama mama yangu. Mwanangu nasikia naumia. Naambia usiumie, ndio namna mwili yangu ishakuwa. Mwili na tumbo inavimba, kitofu kinaenda kinavimba na tumbo inavimba, na kitofu kinafanana keupe, kinakuwa kekundu rouge. Kizazi nacho kinatoka kinaninginia nje kule chini. Baba mkutembea, niko nanyanyua mguu na kataa. Ilikuwa wakati wa vita ya Mobutu na Kabila. Kabila anapigana na Mobutu. Ndio wakati tumbo yangu ilipasukaka mpaka hivi tumbo iko wazi. Mungu atusaidie. Baba kana nakamata hapa na nasukuma masasi wanapiga huku wanapiga huku wanapiga huku hapa jeshi limemwangika la jeshi la kile la kimaimai, jeshi ile la lingine la inchi, jeshi la wale Wanyamulenge. Maana sisi tulikuwa wasi fasi mbaya, tuko maporini, fasi moja tuko kwa Babembe, hatuko kwa Wanyamulenge, tuko katikati, hatuko kwa wale Banyarwanda wa Kongo, hatuko kwa Babembe, tuko katikati, siko Bafulero. Tukienda kwa Babembe tunaambia Banyarwanda wachwa. Tukienda kwa Babembe tukakuwa sawa vile tuko katikati, tulichinjwa. Watu walikufa usikie tu. Tukakosa vya kufanya. Watu wanakimbia wanalunguza hao. Mwenzetu alimkatakata hivi na watoto wote. Hivi ukimwangalia uweza kumwangalia mara mbili. Ndio naambia kwa udada ushuhudie. Sawa ni wakata mimi tuko hapa. Mungu akazuia wasifike kwenye tuko. Baka tufikiria kwa wakati anataka nikata mimi. Nikakuwa naambia mniue tu muishe. Kwa sababu mkiniua nitakuwa nimeenda mbinguni. Baka niacha akakata lazima. Ninashangaa mtu anayetafuta kifo wa Mungu wake. Mwana ananishika hivi angalia kaka kazee. Na mimi naambia asante, mte mnanimalizia. Maana sema haka tutakufanya na sindi panatupa tu hapo. Banafika kwenye mama iko bakakata hapa hivi. Mpange kashuka hapo kwenye mama yangu. Lakini mimi watu niko naenda natafuta wa kuniua simpati niko na wananibana hapo. Sasa naangalia hapa wanatupa tu hapo. Na niko natafuta mwenye atapitisha hata ile mpanga mwa ile tumbu, nimtena kufa hakuna. Mungu atusaidie. Kumbe Mungu alijua kuna kitu ngani ndafanya maisha yangu. Alijua ni ngani ndahimiza watu. Amen. Ndio naambia kama hamjaonaka ndio maana Mungu anajivuna na mwili. Mwili ni udongo. Mwili ni udongo, usijivune na mwili. Ukijivuna na mwili hujui. Yesu Kristo alilinda maisha yangu namna sijawahi ona. Tuliingiliwa mara mbili, mara mbili. Moja mpori. Bananipana hivi, bananitupa vile, mimi nasema mnimalizie basi. Banatupa pale. Ingine wanaingia ndani, tunakaa. Panga kwa masasi kaka kaka. Mungu tu anakinga mkono wake. Banachukua baba yangu, banachukua na mama. Po, mama anataka naye aende tena. Njoo wakati alimpiga hapa, damu zikaanza mwangika. Mimi niko hapo, hakuna wa kunijali. Banabeba lazima. Niko nataka mimi ndio mwinife na nishasumbua watu. Na washa niombea nife sifi. Sasa kuna kuja wa kuuana hawaniui. Kumbe Mungu anasema wewe ndakulinda. Ndio maana mimi niwe naacha tu voka. Niwe naacha tu voka. Na mwenye atasemaka auwe maisha yangu itakuwa Mungu alipendaka. Sitasemaka kama kuna mtu alimake Mungu atakuwa aliruhusu. Nikapona hapo, nikapona tena Uvira. Hii wakati wa 2000 niliponaka. Natoka Uganda ingia Uvira niendelelewa kiroho. Mwa 2001. Nasikia choo ya usiku, usiku wa saa 6, nasikia nitoke hizi choo za nje.
Natoka niingie nyumba ya kujisaidia. Naingia mule, ningana ingia nasikia nje. Nasikia vile vinguo vinalia pa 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 pa. Vile manguo wanavalaka. Nikasikia pupu pupu mpepe unapita. Nikasema basi hapa nakufa. Na alikuwa na kibana mtu anachinja. Hakuna kupona. Nikasikia toka humo. Nikanyamaza kimya. Toka tucha kuona. Nikasimama, akafungula mlango. Sasa niona anavaa mpaka anajifunika mpaka uziona sura. Nilimjibiaka tu hivi, mimi niko na kitonda, niko na tumbo wazi. Twende. Siogopake kifo. Tukatoka. Hapo wenzetu wanafunga mlango wanalala. Niliona miujiza mikubwa, sio naogopa. Tunalindwa na Mungu. Ukiona leo nasema watakupiga masasi, Mungu alitaka wakupige. Lakini usiogope chochote kitakachokutokea kama Mungu hajaruhusu. Bananitoa wananiambia twende, twende. Wenzetu mwenzetu analala anafunga mlango. Na mimi natoka naenda na wako wawili. Wananiweka katikati. Ile sana naenda nao. Banishusha huku chini kubia mara akili watu wanajua Uvira. Pale kwa anachinjia watu. Banishusha. Nikasikia yule dada mmoja ameko ndani. Akasema nasema, akapita nasema hivi. Abe Mama Raheli, unasema je? Akafungua na dirisha. Uko wapi? Sasa alifungua dirisha wakamulikia mama. Toshi ya mwangaza apata hapo. Akafunga akasema tena kwa jina la Yesu Kristo Mungu wangu wewe. Mwenzetu Raheli anatuingizia vita. Akafunga mlango. Na wakanigeuka wakaniambia wewe geuka. Ingia humo. Banani wako humo. Nikasema humo hatuna mtu. Ule alifungua mlango ni dada yangu. Tulikuwa waombaji wawili. Na hiyo siku Mungu akatuletea wagonjwa, mapepo ziliwapiga usiku. Mungu anaona ruhusu mapepo zikamate watu usiku, baadhi watufungulishe, tulale nao mule. Amen. Amen. Piga mikono Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wagonjwa nao wako mule. Na mimi wananiingiza mule. Kisha wananiuliza hawa ni wanani? Hii ni kadipaseri kana ni kadogo kakutibu watu. Nikasema hapana. Hii ni nini? Nikasema hii ni chumba cha maombi. Huyu mwenyewe alifungula dirisha nafunga tena iko wapi? Na niko mwa hiyo chumba. Hapa wako hapa ni wagonjwa. Wagonjwa. Huyo dokta iko wapi? Nasema hakuna cha dokta hapa. Nani? Sasa hawa wanafanya nini hapo? Nasema si waombaji. Hapa sasa hapa waligonjwa mapepo wakabaleta usiku sisi mimi nikawaombea na huyo mwenzenu. Mko waombaje? Mnaombea watu mapepo natoka. Ndiyo. Mwambie sasa mwenzako afungule. Ama kuko mwanaume. Kasema kuna mwanaume. Nikamwambia mwenzetu fungula. Mwenzetu hakuna kufungula, anaanza tetemeka. Nikasema wewe unatetemeka jina wako hapa saloni. Fungua tu hiyo mlango. Anaanza tetemeka. Kasema baba, anasema hivi, tukibomola hii mlango kwa nguvu, tutamuua huyo dada. Nikasema watakuwa wewe fungula tu, kama tutakufa tukufie sisi wote hapa pamoja na wagonjwa. Amen. Mwenzetu anakia fungula mlango ashatetemeka, ashatetemeka. Angekuwa na choo kubwa angejariaka. Yeye niko nawaambia ni kweli. Kuweka pale wanatuangalia, wanatikisa wale wagonjwa. Mshasikia vizuri ndio. Wakaangalia wakasema fungeni mlango. Wakafunga, tukafunga funga mlango, tukafunga funga haraka. Fungeni haraka haraka. Tukafunga tukatulia. Mbona mkutulia ndio nikashtuka nikasema Yesu, kumbe ningefariki. Ndio akili kanirudi kama ningefariki. Nikaanza tetemeka. Nikasema basi Mungu ni mwema. Amen. Asubuhi kukakucha ndio watu wakaanza niambie. Si ungelalamika. Utalalamika silaha iko hapa. Ananiambia ukilalamika tunapiga. Twende tu. Alinibebaka hivi twende tu. Nikasema twende. Mungu anafanya yeye Mungu ana kazi gani mbinguni? Twende. Amen. Yeye Mungu sasa macho yake yako wapi? Si macho yake yako dunia. Nikasema twende mbingu ziseme neno. Hata nikilalamika hapa atanipiga risasi. Kumbe twende Mungu aenda naona kisi naenda kufa. Nisiuishe na wenzetu. Tu nikilalamika wenzetu wote watafungua milango. Kumbe mimi mwenyewe nienda nikufe. Kama Mungu anaona njoo kazi zangu zinaishia hapo. Amen. Mungu aishaka nitendea maajabu mengi. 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 Ndio hapo Mungu alikanionea huruma, ile tumbo kapomoka maji, maji kaisha. Maji ilipoisha watu wakasema tunaona mzimu, tunaona mufu. Maji naisha, napona, naanza lima nakuwa vizuri. Siku ngapi kitofu tena kinalipuka kuvimba. Kitofu kinalipuka kuvimba ndio kunibeba kwenda kuniombea. Kutana bapapa watatu. Na yote mama yangu alikuwa anaishi kule wifi yangu. Njoo baba muombaji nilikuta alikuwa mafungo ya miezi miwili. Njoo akauliza Mungu, kuna nini mwa hiki kitofu? Mungu akamwambia mko nyama ya mtu, mko kitofu kia mtu, bali mlishaka. Bakakiambia usitoke mpaka umuue.
Tumbo ilivimba, mimi Mungu nikatoa maji, lakini uchawi unafungiwa hapa. Sasa wewe muombee, ukimwombea atahara, atakuwa salama. Akaita wenzake, bandugu, Mungu ananiambia niombee huyu atahara, lakini tumbo yake italuma sana, tujikaze tuikale kunzamu tumuombee. Mungu akamwambia akienda wapasue hii tumbo, batoe uchawi, atakufia kitandani. Kwa sababu kwa saa hizi, hii dakika niko naongea na ninyi, nafsi yake bachawi banaanza ishi naye. Yeye mnamuona hiki kingozi, lakini utu anaishi na wachawi. Na wanaangalia kila kitu, washajua kama iko mikono yenu. Na wakimtoa hapa wanambeba kwa hawa madaktari wapasule tumbo, batafuta na tupa mapepo ziingie zimuue. Kumbe ninyi kazi yenu ni kumuombea. Sasa mchawi aliloga amuue, na mimi ndafanya kitu apone akanishuhudia. Amen. Hiyo naongea juu ya maombi. Bali bapapa watatu wakaungana. Wakasema tuwezi fanya hiki bila mwanamke. Wifi yangu na wakamwambia ikala hapa. Chukua kile kitofu kia dada yako ukifunge tuanze omba. Mungu anamwambia ni tahara. Uchawi kwa mtumbo atavuruka. Wakaomba wakaomba, bula uchawi kwa mtumbo ukaanza nguruma. Tumbo ikaanza kata, tumbo ikakata, tumbo ikakata. Nikaanza lalamika. Nikaanza geuka geuka, sura yangu ikaanza badilika. Nikaanza angalia watu watatu, watu mtu mmoja wako watu watatu. Nikasema nakufa. Nikamwambia ule muombaji, mwache nitubu, mimi naona nakufa. Banaanza vuta roho, kumbe uchawi ulikuwa umeshajaana, sumu ishajaana na roho. Bakivuta roho nasikia kama naenda. Ndaenda na pinduka pinduka mpaka nashuka hivi. Yaani ukiona nishakuwa kule, wanakamata hapa, wanakamata hapa. Sina tena nguvu. Mwili naluma namna ya waiuma. Mungu akaja akanisaidia. Mule mkonisaidia akaambia kwanza muombaji, hii tumbo inauma sana. Huyu mtu hata hara. Ndakata kitofu kitoke. Hapa pabakie wazi. Bule uchawi upite hapa. Mtu atapona. Muombaji akamwambia Mungu hivi, haiyakuwaka hiki kioto kikate mtu abakie hapa wazi na mtu aishi. Wewe ulituambia kama mtu atahara, kulitudanganya. Mungu anasema kanishadanganya mtu. Sasa kwa nini sasa sihare? Mungu anamwambia hapana. Mchawi balijifunga. Balisemaka hivi tumlogee hapa ndo tutaua. Kumbe na mimi ni Mungu kuwaonesha yaani ninaweza. Ndakata kitofu kitoke na ule uchawi wenye mtu yake mko nyama za watu zipite ziko zinapitia hapa. Na hapa pabaki wazi na mgonjwa aishi. Ili nioneshe wale wachawi hawana nguvu ya kuua mtu. Fata hili neno litakusaidia. Sikia hii ushuhuda kidogo hapa. Nimeushuhudia kwa sababu yako nikurudishe tena. Mimi nilikuwa na maneno ya kuzungumza nikaona nigusie hili. Kwa sababu unafanya kazi ya Mungu kwa uvivu, hujui kama kwa huduma tulizo nazo ndio maana Mungu anatutetea. Mungu akasema huyu mtoto alinitafuta ngali mdogo. Aliniimbia. Siwezi nikamwaibisha. Nyama zake ziliwe na mchawi. Ndakata kitofu. Papa mwenyewe alikuwa maombi. Ule alikuwa mafungo ya miezi miwili. Naambiaka wachungaji na Wakristo na waombaji, msiwe mnaparamia magonjwa bila maombi. Tujikaze tuwe tunafunga ili tusaidie Mungu. Unajua ukiombea mtu akapona unamsaidia nani? Mungu. Juu mtu akishuhudia Mungu anatukuka, si ndio? Leo watu wako wanabatizwa wengi. Watu wanaamini sana kwa sababu ya ushuhuda. Hizi nchi zetu za Kongo na nchi zingine za Burundi na hizi nchi zetu zingine za Malawi na wapi, ndio zinazijua azisamini ushuhuda. Ukifika Tanzania bakikwambia ushuhuda, bakisikia neno ushuhuda banakupa madhabahu. Banapendaka mashuhuda zinasaidia kwa watu. Kuna kwaka mtu ashakata tamaa, akisikia ushuhuda imani yake inapanda. Mnanielewa? Ndio maana kutana kwa wenzetu banasamini. Uliona nilifika Tanzania. Wakutana mtu mmoja akaniambia hivi, kuna TV inaitwa Upendo. Nenda pale ushuhudie. Habapokei kila mtu. Mimi natoka Kongo habanijui. Nilifika pale nikamwambia nina ushuhuda tumbo wazi. Akaniambia njoo shuhudie. Hapo ndio tunataka. Ba mingi waliniona mai kambi TV inaitwa TV Upendo.
Hamkuniona? Kwa sababu bale banajua neno ushuhuda. Nilishuhudia pale kwa hiyo TV. Watu walikuwa wananipigia simu, unawaza kama ni mavumbi. Simu zilikuwa zinaingia mpaka naacha kugusa simu. Mungu ananiambia mama nilipona. Wakati uko nashuhudia nikaweka mkono kwa TV. Huyo mama wa tumbo lazima nipone. Mama nimepona. Mtu anapona kwa imani tu. Lakini ukiona wakongomani wanaona kama kitu cha kawaida. Wanaona kama vile ni vitu tu, vitu tu, vitu. Na wanaona nakwambia wewe ni muongo, muongo. Mpaka kwenye TV nikafunua tumbo ili watu waelewe ninachokiongea. Mpaka wakashika kidonda picha. Nikamwambia Mungu nisamee kidonda kionekane picha ili waelewe niko naongea nini. Baba mpaka anajiuliza mtu atembee tumbo wazi miaka 24, 25. Na mtu anakula chakula inapita, na mtu anatembeaka, na mtu anapumuaka, na baridi inaingia kama mtu, lakini kama mtu akafi. Muujiza gani huyu wakongomani wamepata? Lakini wenye miujiza hawajali. Mimi kuna shangaa na nchi yetu ya Kongo, naishangaa. Mungu atuhurumie. Lakini wenzetu wanafaidika. Baliingiza pesa. Kila mtu anakimbia aingie kwenye YouTube angalie. Kuna mwingine alibeba Mwanza, napita kwenye YouTube yake mpaka Ulaya. Banaona banaanza sema huyu mama yuko wapi? Bakifungua YouTube yeye anapokea pesa. Alipataka dakika moja kuingiza mamilioni yenyewe kwa anaingiza kusema nani anaishi tumbo wazi? Kila mtu anapenda afungue. Watu wanapiga kuna TV, kuna nani moja tumekuona channel moja YouTube. Wewe unaishi wapi? Uko wapi? Niko Kongo. Mungu atusaidie. Lakini wengine hawaoni. Wengine wanasema kasema huyu mimi kwa leo sisaidiwa na mkongomani. Hiyo nakwambia ni bongo. Sisaidiwa na mzungu, nasaidiwa na mtu mweusi. Kuna mama mmoja alinionaka ni Mtanzania. Iko Ulaya, akamwambia mama, ukiwa unakosa nauli niambie nikulipie ndege. Au utatembea na mguu. Siwezi nikakubali kikidondo tembea na mguu. Bwana na mimi nifanye kitu kenye naambiaka Mungu, kumbuka namna udada na mubeba. Utakuwa na wili kwa mdomo na mimi ndawili kwa pesa. Ndio nilipia ndege kutoka South Africa mpaka hapa. Alipia ndege kutoka South nani, kutoka nani Tanzania, nikaenda Lubumbashi kutafuta visa Lubumbashi, mimi napanda mpaka Zambia mpaka South Africa. Mpaka namuonea huruma dada. Hata nikiwa airport ananiambia hivi, niko airport wanasema sitapanda ndege na siakata nyingine ya kunirudisha. Anakata hapo hapo kwa mtandao, ananiambia nishakukatia. Baingia mkompyuta watoe, wanatoa na wanapatia naye. Lakini wenzetu wa kwetu wanaambia mama, ani muongo huyo. Ni muongo. Naambia kama Mungu ungechukua kwanza hiki kidonda wapatie kwanza dakika 2. Kinalumaka silalaki. Ni kila chakula inapita. Ni kila chakula inachomoka inapita. Juu wakati tumbo yangu ili kitofu kilitoka, butumbu ulitoka nje, manyama zikaanza kupita, butumbu ukatoka, ukakauka, ukakatika, nikabutupa. Nikabaki utumbutumbu likatika. Hapa pakabaki wazi, nyama za wachawi zikatoka zikaisha. Mungu akamwambia muombaji mwache aishi hivi. Nikaliaka Mungu bana kutaingia tatanusi. Mungu akamwambia vikuhusu. Baba kanseri taingia, akamwambia vikuhusu. Neno nashuhudia hivyo hivyo. Nikaombaga baba nipone, akaniambia hivi, walikwambia nishashindwa kukuponya. Nenda hivyo, kuna watu ambao migumu watasema kama wewe ni mwongo. Na wakati unashuhudia waoneshe kidonda, wasiseme kama wewe ni mwongo. Tena ndiye Mungu alikuwa ananiambia hivi, wewe unafika kanisani unashuhudia unatoa hiki kidonda changu wakione. Lakini kwa sasa nikasema baba, mimi mtumishi wa Mungu nakuwa naacha tumbo wazi. Nihurumie tu nitakuwa nikipiga picha wakione. Lakini alikuwa ananiambia maliza kuhubiri kioneshe watu. Kwa sababu kuna watu wa mioyo migumu wanashindwa kunitumikia na wako na mikono mizima. Niliwaomba hapa makarama bakakataa kutumika. Wewe ndio waambie karama niliyompa mtu mmoja akakataa kutumika na ile karama, siku moja ndamlipisha. Ulikuwa mwimbaji ukaacha, ulikuwa mtumishi ukaacha, misilani unaacha, unaenda mlambo yako, mjue wewe anakukwazaka, utalipishwa na Mungu. Nikikwambia maumivu naiyapata, lakini naimba, naombeana, nahubiri, nasaidiana. Kisha wewe kazi yako tu chini tu. Chini tu, kazi ya Mungu, Mungu alikupa, utavuna. Lakini nakwambia ndio muda ya Mungu hii. Anasema kila mmoja amke amtumikie Mungu. Hautatumikia Mungu shakuwa kaburini. Mungu atatuvika taji za ushindi kwa yale mateso tulipitia.
Mtu aliyeniroga anasema alikosa maziwa zaka aka nimekakomoa, hajanikomoa. Haijalishi nipate matatizo, bora Mungu watu wake wanahimizwa. Haijalishi nilale niko macho, lakini bora watu wahimizwe. Mimi niko nakuambia hivi, ni kila chakula. Hakuna chakula ninakulaka sipite mkidonda. Chakula yote nakula mpaka moja ipite hapa na vingine vibaki mwili. Hivi niko hapa siwezi kula chakula iko mpilipili. Itapita hapa kidonda kitawaka moto. Siwezi oga na sabuni hizi, sabuni za kawaida. Mwa wanaita kule Kongo bivue vile sabuni ya mweupe inakuwaka mo acide. Ile siwezi. Mungu akaniambia itakuwa na kuwasha. Wewe unaoga na sabuni ya munganga. Munganga anakuwaka Kongo, munganga haiko. Lakini napambana niangalie gisi wewe utaendelea kiroho. Nakwambia wewe utoke kwenye hali yako ya uchawi na uzinzi ya tosha, umeroga ya tosha, umezini ya tosha, umesema uongo na kuiba ya tosha. Badilika sasa, ni muda kila mmoja kujisimamia. Parapanda itakapolia ukavikwe taji ya ushindi. Usiseme nateseka, hawanipendaki. Hakuna mtu atakupenda. Usiseme hakuna naye nijali. Kuna watu walikudanganya. Usijali watu. Jali mwenye alikuita. Mungu atusamehe. Jali mwenye alikuita kuhuduma. Tutavikwa taji ya ushindi na Mungu hatafuta majina yetu kwenye kitabu cha uzima. Pigania uzima wa milele. Kama Mungu ataleta Ulaya, kama Mungu ataleta vingine, kama ataleta baraka manyumba, magari, pigania kwanza uzima wa milele. Vya dunia hata leo na uwana na utakufa tu. Tulikuwa na wauaji wakubwa walishakufa. Hata leo ujifanye unauana utakufa. Hata useme hautauana utakufa. Lakini nakushauria tubadilike, ni muda wa kila mtu kumtafuta Mungu. Simama tuombe Mungu. Bwana Yesu anatuuliza ni mtume nani mavuno. Watu wenye dhambi wapotea, watolee neno la wokovu. Mungu wangu, Mungu wangu, sema nami wewe. Uniguse sasa kwa maka. Mungu wangu, Mungu wangu, sema nami. Mimi hapa unitume sasa. Mungu wangu, Mungu wangu, sema nami wewe. Uniguse sasa kwa makao. Haleluya, Mungu wangu, sema nami. Mimi hapa unitume sasa. Mtumishi wake Bwana Mungu alisema mimi sistahili. Aliposikia moto safi akasema unitume sasa. Mtumishi wake Bwana Mungu alisema mimi sistahili. Aliposikia moto safi akasema unitume sasa. Mungu wangu, Mungu wangu, sema nami, sema nami, uniguse, uniguse sasa kwa makao. Mungu wangu, Mungu wangu, sema nami, sema nami, mimi hapa, mimi hapa, unitume sasa. Mungu wangu, Mungu wangu, sema nami. Haleluya! Kama mama yake, Mungu wangu, sema nami wewe. Mimi hapa uni. Haleluya, Mungu wangu, Mungu wangu. Yeah! Mungu wangu, Mungu wangu, Baba, mimi hapa. Mungu wangu, sema nami wewe. Uniguse sasa kwa makao. Mungu wangu, sema nami. Mimi hapa, mimi hapa, unitume sasa. Amen. Papa, tuachie ngoma, achana na ngoma yako makelele, simama na uimbe papa, tuwekee kile kinemba, tuwekee tu kale kamuziki ulikuwa unaweka.
Asante mama.
Wekee katika mzigo tu. Tuimbe tu kidogo. Mataifa wengi wanakufa hawajui Yesu na wokovu. Tunakuambia tuhubiri neno la wokovu wake Yesu. Mataifa wengi wanakufa hawajui Yesu na wokovu. Tunakuambia tuhubiri neno la wokovu wake Yesu. Mungu wangu, Mungu wangu, sema nami. Uniguse sasa kwa makao. Mungu wangu, sema nami. Mimi hapa unitume sasa. Mungu wangu, sema nami. Uniguse sasa kwa makao. Mungu wangu, sema nami, sema mimi hapa, mimi hapa, unitume sasa. Kamwichi kanasema mimi hapa unitume sasa. Mimi hapa unitume sasa. Jina la Bwana barikiwe. Sio kama vinavuruga mchungaji sijui. Jina la Bwana barikiwe. Kamwisho kanasema mimi hapo fanye nini? Unitume sasa. Kama ni kuimba kutume, kama ni kuhubiri kutume, kama ni kuomba kutume, kama ni kufanya huduma akutume. Bwana Yesu anatuuliza, nimtume nani mavunoni? Watu wenye dhambi wapotea, watu wengi waomba uzima. Bwana
Saa 7 hapa. Una kile unachokitafuta wewe. Una kile wewe umekusudia leo. Yo Yesu we. Bariki mtumishi wako Baba. Mubariki Baba. Wewe umeona iwe hivyo. Lakini Bwana yatosha. Mzunguke sasa. Mtendee wema. Tendea kanisa la wokovu hapa Malawi wema Baba. Wababa na vijana wetu. Wamama na watoto wetu. Baba, Baba, Yesu mwana wa Mungu, wewe uliyeleta huruma kwetu, ukakubali kufa juu yetu, ukateseka juu yetu Baba, hatuna mwingine Kristo ambaye tunaweza kumwomba isipokuwa wewe.
Ana wana wa maana soso wana wa wana dodo. Mungu mwenye nguvu, Mungu muweza wa yote, Mungu anayejibu, Mungu anayejibu kwa moto. Haleluya. Simama nasi Bwana, simama nasi.
Ho.
Haleluya. Simama nasi Mungu. Wa mwaka wa baraka Mungu, wa mwaka wa nguvu zako, wa mwaka wa ufungulivu Yesu, wa mwaka wa kutikisa kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, wa mwaka wa kuteka nyara zile roho zilizokuwa kwa shetani. Uwezo na mamlaka Bwana, wa mwaka wa kuinuliwa. Oh Mungu, waliolala waamshe, karama zilizozimika uziamshe tena, wachungaji waamshe tena. Haleluya. Simama nasi Mungu, simama nasi makao Mungu, simama na makanisa popote, simama na bishopa na wachungaji popote walipo, amsha kila waliolala.
Oh, Yesu. Yesu.
Ni muda wa kutangaza habari zako Mungu.
Yesu.
Tupe tena kibali, tupe tena kibali, tupe tena kibali Yesu Kristo, tupe tena kibali.
Yesu. Hey!
Ale,
Baba, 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 Baba. Yesu we.
ale.
Yewe, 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 yewe. Ni mwaka wa ufungulivu Bwana. Ni mwaka wako wa kutenda mapenzi yako kwa walio wako. Jioneshe usiku wa leo. Jioneshe mchana wa leo. Jioneshe usiku wa leo. Jioneshe wiki hili. Kila mmoja atambue ya kwamba wewe upo Baba. Ushuhuda wako tumeamini wewe upo. Tunayoyaona wanaoongea tumeamini yupo. Hatungalijua mtu anaweza kuishi tumbo wazi. Wengine wanawaza wakakuloga wanakuua. Kumbe mwisho wa mtu uko katika mikono yako. Baba, unakipenda, unatumikisha mtu gisi unataka. Tumikisha walio wako gisi unataka. Kanisa la Wokovu Malawi tuko chini yako. Tunapenda sisi ututumikishe gisi unataka. Fanya mapenzi yako gisi unataka kwa watoto wako hapa. Oh Masia, katika jina la Yesu tunaomba. Amen.